Fundisho la Yesu Kristo ni kuwa mwenye akili. Ukitaka kuwa mwenye akili, sasa sio kwamba huna akili, ila zinatumikaje hizo akili? Ndio muktadha. Hizo akili zinatumikaje? Sasa ukitaka kuwa mwenye akili, Yesu anasema katika Mathayo 7:24 mpaka 29. Ni maneno wengine mnayasikia, mnayafahamu, lakini hapa nayarudia kwa sababu ya muktadha wa fundisho la Kristo. Mathayo 7:24 mpaka 29 anasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu. Atafananishwa na mtu mpumbavu. Lakini ukweli ni kwamba ni mpumbavu, sio kwamba anafananishwa. Wewe usifikiri kwamba anafananishwa. Ni mpumbavu. Sio kama anatukana, ni neno la Yesu hili. Sio kama askofu anaweza kututukana hapa. Mimi nasoma maneno hapa. Mwenye akili. Sasa wewe chagua. Kama hujamkubali Yesu Kristo na wokovu wake, wewe ni mpumbavu. Tena mpumbavu wa kuchagua. Lakini ukisema leo mimi nampa Yesu Kristo maisha yangu na liamini neno lake, tayari unakuwa mwenye akili. Sasa kama uko humu ndani bado hujaokoka, unataka kwenda kuwa mpumbavu au unataka kuwa mwenye akili? Uchaguzi ni wako. Na unaweza hata ukakasirika ukaondoka ukatoka nje, sawa, lakini limeingia na hili litakufuata, litakuandama popote utakapokwenda, litakuandama, halitakuacha. Neno hili litakuandama. Askofu alisema mimi mpumbavu, sijaokoka, mimi mpumbavu. Sio mimi nasema. Anayesikia neno la Kristo asilifanye ni mpumbavu. Sasa kama unachukia kuitwa mpumbavu, amua basi kuwa mwenye akili. Na kuwa mwenye akili ni kushika neno la Kristo na kulifanya. Kigezo cha upumbavu sio vitu vingine ambavyo tunaviita sisi ni vya upumbavu. Ni kweli kuna upumbavu kwa maana ya upumbavu, lakini upumbavu wa daraja la kwanza ni ule wa kusema hakuna Mungu. Na Biblia imesema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Sasa daraja la pili la mpumbavu ni yule ambaye akisikia neno la Kristo hataki kulifanya. Huyo ni mpumbavu daraja la pili. Lakini wote ni kampuni moja. Wote ni kampuni moja. Ni Isa tu wanatofautiana. Sawa jamani? Hata kama mnakasirika, mimi siombi radhi. Kwa hili siombi radhi. Na hauna mahali pa kunishtaki. Na hata ukinishtaki kesi nitashinda tu. Tena na hata huyo hakimu nitamhubiria hapo hapo. Maana nitakuwa nimepata fursa kabisa. Kwa hiyo kuwa mwenye akili, ukishika fundisho la Kristo linakufanya kuwa mwenye akili. Kwanza kule kulishika, kuamua kulishika ni kuwa mwenye akili. Lakini ukisha kulishika linakufanya uwe na akili hasa. Unakuwa na akili hasa, unakuwa na akili hasa, unakuwa na akili hasa hasa. Na watu wengine Wasiokufahamu wakikusikia unavyoongea watakwambia, hivi umesoma chuo gani kikuu? Mwambia nimesoma chuo kikuu. Chuo gani? Mwambia chuo kikuu cha Bwana Yesu. Anaweza kusema labda kinaitwa jina hilo. Mwalimu gani aliyekufundisha? Mwambia mwalimu wangu anaitwa Roho Mtakatifu. Sasa unaanza kumvuruga. Sasa anaanza kusema kwamba hivi naongea na mtu mwenye akili. Maana hapo mwanzo alikuwa anafikiri kwamba una akili. Ukimwambia unamwambia haya, sema he, kuna nini? Yeye anafikiri kwamba yuko salama, kumbe yeye ndiye mwenye matatizo. Ndiye mwenye matatizo. Na kuna mtu mwenye matatizo ambaye hajui kama ana matatizo. Kwa habari za akili. Niliambiwa mfano mmoja, nitaurudia hapa, sipendi kusema sana lakini nataka somo lieleweke. Marehemu baba wa taifa wakati akiwa rais alitembelea wodi ya Mirembe. Sasa naambiwa wale waliokuwepo walijitahidi kutafuta wale wagonjwa ambao wanaonekana kama wamepona kabisa, yani wako vizuri zaidi, ili ndiye akutane nao hao aone maendeleo ya hospitali. Basi akaingia akaenda kwa yule ambaye alifikiri kwamba huyu ndiye ambaye zimekaa vizuri. Akamuuliza, unaendeleaje? Akamjibu, I say, mimi naona wewe ndio umezidiwa zaidi. Mimi nilipokuja hapa nilikuja peke yangu. Wewe umeletwa mpaka na polisi wako nyuma yako. Wakamuondoa haraka yule jamaa. Ile mission ikawa imekufa. Ni kisa cha kweli kilitokea. Yeye anaona na yeye ameletwa, amezidiwa. Wewe unakuja kufanya nini huku kama sio mgonjwa? Ndivyo ilivyo mtu asiyekuwa na neno la Kristo. Anadhani ana akili, kumbe ni mgonjwa. Kwa sababu tafsiri unayoitumia kutafsiri mambo na hasa ya Mungu si sahihi, ni chanzo kingine kabisa ambacho kimepofusha fahamu zako. Ndio maana kuzaliwa mara ya pili ni jambo la lazima. Kuokoka sio hiari, ni kimbilio la kuokoa na kunusuru hatima yako. Lakini ukiwa duniani uwe mwenye akili kwa kushika neno la Kristo. Na la mwisho ambalo napenda kuhitimisha, la tatu, ni kujitenga na asiyetii fundisho la Kristo. Kujitenga na asiyetii. Sasa hapa ninazungumzia katika jamii ya waliokwisha kuamini. Tuna tatizo kubwa sana kizazi hiki cha kusikiliza kila mtu anayejitambulisha kwamba na mimi ni mtumishi wa Mungu. Na sio kwamba unamsikiliza tu, unamsikiliza unafungua na moyo kabisa, na kila anachosema kina kuingia, kina kuingia. Kuna watu humu mmekula mauzauza mengi sana na mmevimbiwa kiroho, mmevimbiwa. Kwa hiyo hamjui hata muende wapi, kwa sababu ya kusikiliza walimu wengi.